Nashukuru sana Katibu Mkuu. Mimi hapa ninaweza nikasema au kwa umati huu nasema tu kwamba tuna masikitiko makubwa ya kupozesha maendeleo kijiji cha Mwashepi. Moja, watu wa TASAF wanatumikishwa kinyume na taratibu, wakati shirika la Marekani limewaambia kwamba tunakupa bure. Leo nani amewaambia kwenda kutumika kwenye josho? Amekwambia nani? Halafu ikija CCM nasema CCM mbele ni sisi wenyewe. Ni ukweli huo? La kwanza hilo. Pili, Katibu Mkuu, kuna mabati yalibaki hapa kwenye zahanati yetu yamehamishwa bila kujua sisi wenyewe. Yamepelekwa wapi hayo mabati? Ilikuwa inapaswa tuambiwe kwamba haya mabati tunayatoa hapa zahanati tunahamishia kwenye sekondari. Hatujaambiwa. Ni kitu gani kinachofanyika?
Waambie.
Ni masikitiko makubwa wana Nkunguru, hatusemi lakini wanaumia moyoni sana kwa ajili ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi uliopotofu, uliolaniwa na sina nani. Asante. Tatu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mapato na matumizi hapa hayasomwi, na tunaenda kwenye mradi watu wanaosha. Tulikuwa na mradi wa Joshua hapo, tulikuwa na mradi wa TASAF huo, leo wameanza kuosha bila kusoma mapato na matumizi. Mtendaji gani huyu wa serikali ambaye hana nidhamu katika kijiji chake?
Waambie.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, watendaji na wewe wetu wa kata ya Nkunguru, naomba hata ukitoka hapa nenda ukakutana na mkurugenzi wa wilaya ya Magu, saa nyingine na Joshua na Asali, akiwa kijana, alikuwa kijana wetu wa Chadema. Nenda ukakutana nao leo, umuulize mkurugenzi kwamba mkurugenzi, watu wako wameajiri mtendaji mwingine tofauti na watendaji wa Nkunguru. Ni jambo la kusikitisha. Hana kofia ya zamana ya serikali, mtu anaajiriwa kutumika Nkunguru. Maana yake ni nini? Mambo yakijichanganya hapa, kijana huyu anafungwa. Tunabaki kwenda kumwekea zamana. Nyinyi mmeweka, mmejificha mgongo hivi. Sipendi nani, Katibu Mkuu. Naomba hilo ulichukue kwa dhati. Sipendi kutumikiwa na kijana wangu wa Nkunguru hapa, halafu akakosee, halafu akamatwe yeye. Wao wamejificha. Katibu Mkuu, hapa kidogo tuna upungufu wa walimu wa sekondari. Saa nyingine mnapokaa na amiri jeshi mkuu, mwelezeni atuongezee watumishi.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi na swali moja ambalo ningetamani ukamwambie Rais Samia kwa sababu nakaa naye karibu. Hii ishu ya kukatika katika umeme wao wanaichukuliaje? Hii nchi watu zaidi ya milioni 60 wamekosa alternative ya umeme. Mimi nimepeleka mpunga wangu debe mbili nikoboe ili mwanangu aende kuwekewa damu kwenye hospitali ya serikali. Mashine imezima, umeme umekata. Siwezi kupewa pesa kwa ajili ya kumpeleka mtoto akapate matibabu. Wao wanalichukulia kwamba umeme, sijajua wanafikiriaje, of course sijajua kichwani kwao. Hii issue ni very sensitive, yani kama ni mambo ya kufanyia mambo ya dharura ni hili swala la umeme. Hili swala mpelekee, kamwambie vijana wamechoka. Kama wamechoka na nyie mjipange vizuri mje, sisi tupo tutawasapoti.
Majembe mnayo, kusomesha mmesomesha kweli kweli. Mama yetu anatufungia dimba, karibu.
Washapi safi. Mimi niko upande wa wazee. Wazee tunanyanyasika. Mzee kama mimi hapa nashurutishwa kazi. Sijui nikasombe mawe, tengeneze barabara wakati niko mzee. Hilo linatokea sisi wazee. Abasiayo kubakiko na wana malaka kikalaka. CCM inatunyanyasa. Kwa nini? Nataka chama cha wazalendo muwe makini kwa wazee. Mzee kama huyu anaambiwa kusomba mawe, kweli anaweza? Anaweza. Vitu vinapanda bei pasipo mpango.
Sabuni unapata kwa shilingi 500, 1000 kipande. Hiyo ni halali? Kilo ya sukari shilingi 4000 na kiwanda cha sukari kiko hapa Tanzania. Kwa nini? Hatutaki kunyanyaswa, sisi tunakuwa wazalendo. Tuwe huru chama cha wazalendo.